Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nakushukuru sana kwa kutufuatilia katika channel yetu ya eChurch Global Swahili. Tunakupenda sana. Na leo tunaendelea na somo letu lile la Baraka za Ibrahimu sehemu ya 4. Tukumbuke kwamba tulishafanya sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na sehemu ya tatu tulijifunza kidogo kuhusiana na ahadi alizopewa Ibrahimu baada ya kufaulu mtihani wa kumtoa Isaka kama sadaka, na Mungu akaleta kondoo, na tukaona ahadi muhimu sana ambayo alipewa. Ziko ahadi nyingi, lakini mojawapo aliambiwa uzao wako utatawala au utamiliki milango ya adui zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tunamiliki milango ya adui zetu. Amen. Kwa hiyo utamiliki milango ya adui zako. Sasa leo tunakwenda sehemu ya 4, ambayo sehemu ya 4 nataka tuangalie nguvu ya mama katika kurithisha, kwa sababu ahadi ya Ibrahimu au ya Abrahamu ni ya vizazi. Kwa hiyo kutoka kizazi kimoja kwenda kingine, nguvu ya mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla tujaanza, kabla tujaingia ndani zaidi, tumwambie Mungu asante kwa siku hii ya leo. Tuombe pamoja. Inamisha kichwa chako tuweze kuomba. Lakini kama unaendesha gari au uko njiani, basi usifunge macho, unaweza ukaomba tu pamoja nasi. Amen. Ukiwa umefungua macho. Amen. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa ajili ya muda na saa hii ambayo tumekuja mbele yako Mungu wetu. Tunakupenda sana Mungu wetu. Tunaona wakati huu ni wa thamani sana kwetu kwa sababu umeturuhusu kutafakari neno lako. Tuko hapa kwa ajili ya kujifunza zaidi, kujijenga ili tuweze kubarikiwa zaidi. Na msikilizaji wangu na anayetufuatilia kwa njia hii ya YouTube, tunajua na yeye anatufuatilia kwa sababu ana kiu ya kujifunza neno lako. Tunaomba umbariki kama ulivyomwambia Ibrahimu, kukubariki nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye kama kukubariki atabarikiwa. Mungu tunakushukuru kwa sababu kama ni kumzidisha utauzidisha uzao wake. Tunakushukuru Mungu kwa sababu uzao wake utamiliki milango ya adui. Tunakushukuru Bwana wa mabwana. Asante Mungu wetu kwa sababu umefanya mengi sana kwetu na unatembea pamoja nasi. Nasi tunaziona baraka za Ibrahimu kwenye maisha yetu siku hadi siku. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Tunaomba uendelee kusubscribe na kushare na rafiki zako ili tuweze kwenda pamoja. Kama hujatufuatilia katika series hii ya Baraka za Ibrahimu, sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu na imeshapita, na leo tunafanya sehemu ya 4. Lakini kwenye channel yetu ya eChurch Global Swahili unaweza kupata series yote. Kila Jumatano tunakuwa tumekuwekea asubuhi na mapema. Kwa hiyo unasikiliza tu kwa muda wako, unaweza ukasikiliza mchana, unaweza ukasikiliza jioni. Tunakuwekea kabisa asubuhi na mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa saa zetu sisi tuko hapa Norway. Kwa hiyo inaweza ikawa ni masaa tofauti kwako, lakini tunaamini kabisa ukitufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la Baraka za Ibrahimu halijaisha, ni gumu kuisha haraka, lakini tutaendelea nalo na tutajifunza kwa taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe tunaamini utaelewa, ili baadaye ukisikia mtu anasema baraka za Ibrahimu uelewe. Leo tumeenda tuna line ya Ibrahimu mwenyewe, lakini tutajifunza zaidi na kupanua zaidi. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaanza na sura ile ya 25 ambayo inaelezea mwisho wa Abrahamu na mwanzo wa Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama tulivyosoma tuliona kwamba baada ya kushinda, baada ya kuwa na Isaka na Abrahamu akashinda ile jaribu kwa kuonyesha imani ya hali ya juu ya kumtoa Isaka kwa sadaka, anabaki na Isaka. Kwenye sura ya 25, ukisoma mstari wa kwanza, naweza nikasoma mstari wa tusome mstari wa kwanza. Kuna habari nyingine. Nia yangu ni kwamba tusome mstari wa 5 na wa 6. 25 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema hivi: Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo, lakini wana wa Masuria aliokuwa nao Ibrahimu akawapa zawadi, naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe wakati wa uhai wake, waende pande za mashariki mpaka nchi ya Kedemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa Ibrahimu ni mzee, amechoka, ni mzee wa miaka 175 na Bwana Yesu asifiwe sana, na anajua sasa ndio mwisho. Kwa hiyo ilikuwa simple kwa sababu alikuwa na mtoto mmoja. Kumbuka Ishmaeli alishaondoka na Mungu aliahidi kumbariki Ishmaeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna kitu kingine hapa nataka kufungulia. Ukisoma 25 kuanzia mstari wa kwanza, ukisoma kuanzia ile Mwanzo 25, ukisoma mstari wa kwanza anasema Ibrahimu alioa mke mwingine. Kwa hiyo unakuwa Ibrahimu alikuwa na Sara, lakini Ibrahimu alizaa na Hagari ambaye ni mtumishi wao, ndo akatokea Ishmaeli. Lakini Ibrahimu alioa mke mwingine. Tusome sijui 25 sura 25 mstari wa kwanza. Biblia inasema Ibrahimu alioa mke mwingine, jina lake akaitwa Ketura, akamzalia Zimrani na Yoshkani na Medani na Midiani na wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki tuende zaidi kwenye hizo historia, lakini alikuwa na mke na yule mke alimzalia watoto wengine wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaposoma ule mstari wa 5 na wa 6 ambao ndo tumeusoma kama key, kwamba Ibrahimu anafariki lakini anachukua mali yake yote anamkabidhi Isaka, kwa sababu Isaka ndio line ya kurithisha ile baraka ambayo nakwambia inaenda vizazi na vizazi. Lakini hawakuwaacha bure wale wengine. Ndio maana mstari wa 5 wa kitabu cha Mwanzo sura ya 25 unasema Ibrahimu akampa Isaka kila kitu alichokuwa nacho, kila mali zake zote. Lakini mstari wa 6 unasema lakini wana wa Masuria, yani Masuria wa Ibrahimu, alokuwa nao Ibrahimu akawapa zawadi na akawapeleka mbali na mwanaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawatoa kabisa kwenye picha, akawaondoa, akaondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Isaka akabaki, ikawa ngoma nyepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba sasa Isaka ana mali lakini anatembea na Mungu wa baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina uhakika kama wale wa Masuria walitembea na Mungu wa baba yao. Haleluya. Tunajua kwa habari ya Ishmaeli kwa sababu ukiendelea kusoma sura hii ya 25, Ibrahimu anafikisha miaka 175. Ukisoma mstari wa 7 wa sura ya 25 anasema hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi, miaka 175. Ibrahimu akafariki, naye akafa katika uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku, akakusanyika kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 9 unasema Isaka na Ishmael wanawe wakamzika katika pango ya Makpela katika shamba la Efroni bin Sohari Mhiti lililo uko Mamre. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni shamba ambalo alinunua Ibrahimu mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiendelea kusoma historia itakusaidia kuelewa. Kwa hiyo Ishmaeli pamoja na Isaka wakamzika baba yao. Wale watoto wengine wa Keturi ambao ni Suria, walikuwa walishaondoka, wako mbali, walikuwa kwenye hiyo picha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilikuwa simple kwa sababu Ibrahim kiimani tunasema na mtoto mmoja anaitwa Isaka na alimrithisha mali yake yote, lakini Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim ndo alikuja kutembea tena na Isaka. Kwa hiyo tunasoma habari za Isaka kwa sababu Isaka anatembea na Mungu wa baba yake Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alivyokuwa na ahadi ni ya vizazi, sasa tunaendelea na Isaka. Amen. Isaka tunaanza sasa kusoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 27, maisha ya Isaka, maanake Isaka alioa na ikawaje. Hebu tuanze kusoma Mwanzo 27 mstari wa kwanza hadi wa 10. Labda kabla hatujafika tusome 25 mstari wa tusome Mwanzo 25 mstari wa 21, kwa sababu Isaka alioa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mke wa baba yake ambaye alikuwa Sarai, kumbuka alikuwa tasa. Na tunasoma pia Isaka alioa mtu ambaye ni tasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili usirithi mabaya, urithi mema. Amen.
Twende tusome 25 mstari wa 21. Mwanzo 25 mstari wa 21 hadi 28. Anasema hivi: Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Mke wake Isaka alikuwa anaitwa Rebeka. Kama utasoma, utapata muda usome chapter nzima, utaenjoy zaidi. Naye Bwana akamwitikia. Na Rebeka mkewe akachukua mimba. Mstari wa 22 unasema watoto wakashindana tumboni mwake. Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwa nifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Huyu ni Rebeka anaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako. Rebeka anaambiwa na Bwana kwamba mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu atafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Mstari wa 24, siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwemo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu, mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma tu mpaka 28. Wewe utaendelea kusoma kwa sababu ni hadithi nzuri sana na ninaamini wengi mmeshawahi kuisikia. Kwa hiyo tunaona kwamba Isaka Bwana Yesu anamuoa Rebeka, lakini Rebeka alikuwa tasa. Tunaona Isaka anamuomba Mungu na Mungu anakubali, mke wake anapata mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndani ya tumbo la Rebeka kuna kuwa na vita, watoto wanagombana. Rebeka anaamua kwenda kumuuliza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anasema hivi, yeye mwenyewe alianza kulalamika, akasema kama ikiwa ni hivi, yafaa nini kuishi? Kwa sababu walikuwa wanapigana tumboni, anateseka. Na katika kulalamika kwake akaamua kwenda kumuuliza Bwana. Na baada ya kumuuliza Bwana, Bwana Yesu asifiwe sana, Bwana akamwambia kuna mataifa mawili ambao watapigana, wanagombana. Ni kabila mbili za watu ambao wanafarakana toka tumboni. Akamwambia moja litakuwa hodari zaidi ya jingine, lakini mkubwa atamtumikia mdogo. Rebeka akakaa nacho kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona function ya mama. Mama akaichukua hiyo message ikakaa ndani ya moyo wake kwamba Bwana ameshaniambia kwamba huyu mdogo ndio atakayemtawala mkubwa, ngoja tuone inavyokuwa. Kwa hiyo akazaa na akazaliwa Esau, na Yakobo akatoka wa pili akiwa ameshika kisigino cha ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye akawa ndiye mdogo. Esau alikuwa ni hodari sana wa kuwinda na alileta mazao ya nyikani, kwa maana ya wanyama aliowawinda na kutengeneza kitoweo kizuri. Na baba alimpenda sana kwa sababu alifaidi mazao, chakula cha Esau. Tumbo alifaidi chakula, kwa hiyo alimpenda. Na Biblia inasema wazi kwamba kwa sababu alikula ndio maana alimpenda zaidi. Lakini mama alimpenda Yakobo. Lakini kumbuke mama ana siri. Mama anajua kwamba huyu ndiye atakayemtawala mkubwa, anayo moyoni mwake, anaijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio unavyoendelea namna hiyo. Sasa kutoka kwa Ibrahim kwenda kwa Isaka ilikuwa simple kwa sababu Isaka ni mtoto mmoja. Lakini kutoka kwa Isaka kwenda kwa Yakobo kuna watoto wawili, kuna Yakobo na kuna Esau. Yupi ni yupi? Mama ana ujumbe sahihi kutoka kwa Mungu, na mama anajua a play role ipi, acheze vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Kwa hiyo sehemu hii ningependa tujifunze zaidi, mama ana nguvu gani? Mama ana nguvu gani katika jambo hili la baraka kwa watoto? Bwana Yesu asifiwe sana.